Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kitu leo nahitaji kuongea ama kukusaidia ama kukushauri ama kukupa na kukutunuku kama faida kwako. Katika maisha kuna kitu kinaitwa deni. Hakuna mtu yoyote katika ulimwengu anaweza akaishi bila deni, awe tajiri awe maskini, basi lazima ataishi akiwa na deni. Sasa deni je, ukikopa ndio imekwisha ama ukikopa inahitaji kurejeshwa? Bila shaka jawabu, unapokopa, yoyote yule mwenye kukopa anahitaji kurejesha amana ya watu. Aklil min ad-dayn taishu hurran saliman, ninachokuhusia mimi kwamba punguza kuwa na madeni katika maisha yako, kwa sababu unapoishi bila ya deni, taishu hurran saliman, utaishi ukiwa huru tena mwenye amani. Fa inna ad-daynu hammun bil-layl wa dhullun bin-nahar, kwani deni ni huzuni, ni shida, mashaka wakati wa usiku. Utamkuta mtu kalala anageuza mto huku na kule, akifikiria kwamba mimi kesho nitaenda kulipa nini, fulani nikimwona nitaenda ataniambia nini, akikuona na kukwepa. Wa dhullun bin nahar, lakini pia deni ni udhalilifu wakati wa mchana. Unaswali msikitini pamoja na mtu ambaye anakudai, umemwona kaka safu fulani, unageuza ubale. Au pengine unaswali naye, umeonana naye njiani, unageuza njia. Deni halikimbiwi kwa njia hiyo, ndugu yangu, deni linakimbiwa kwa kulipa. Kwa hiyo aklil min ad-dain, kukopa sio tatizo, lakini punguza kwa na madeni. Taishi hurran saliman, utaishi ukiwa na amani katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda safari ya Isra alikutana na watu ambao, kamkuta bwana mmoja amebeba mzigo wa kuni mzito, na mzigo ule hauwezi, lakini bado anaendelea kujitwika mizigo mingine ya kuni. Mtume akashangaa, kamuuliza Jibril, ma hadha, nini chewe Jibril? Jibril akamwambia, huyu ni mtu katika umma wako ambaye ana madeni, lakini pamoja na hayo anaendelea kukopa. Na huu ndio mfano wa mtu mwenye deni. Wewe ambao una madeni na bado unaendelea kukopa, hujali, hulipi, basi ujue kwamba unajibebesha mzigo ambao siku ya Kiyama utaujutia, kwa sababu siku hiyo hakutotakiwa pesa, hakutotakiwa mali, bali kutatakiwa amali za mtu. Na mtu huyu ndo Mtume kasema atakuwa muflis, ambaye atafilisika siku ya Kiyama. Leo nataka kukupa dua ambayo itatusaidia biidhnillah kulipa madeni yetu. Saidina Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu anasimulia, anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almasjida dhata yaumi, aliingia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja msikitini kwake. Alipoingia, fa idha huwa birajulin, mara kamwona bwana mmoja, yuqalu lahu Abu Umama, ambaye anaitwa Abu Umama. Abu Umama alionekana na Mtume akiwa pembeni ametulia, lakini akionekana akibadilisha mikono hivi na vile, kuonyesha kwamba ni mtu ambaye mwenye shida, mtu ambaye mwenye mashaka yamemkumba, nje ya kukaliki, msikitini ya kukaliki. Mtume alipomwona katika hali ile, sahaba wake Abu Umama akamfata. Alipomfuata akamuuliza, ya Aba Umama, ewe Abu Umama, mali araka jalisan fil masjid fi ghairi wakti salah, mbona umekaa msikitini sasa hivi, kulikoni? Nikiangalia huo si muda wa sala, unafanya nini muda huu? Abu Umama kwa huzuni anamjibu, ya Rasulullah, humumun wa duyunun, ni mashaka na shida na hamu nilizokuwa nazo pamoja na madeni ya Rasulullah, ndio ambayo amenifanya hivi sasa niwepo hapa msikitini. Mtume akamwambia, deni ni deni tu Abu Umama, uko hapa. Akamwambia, afala uallimuka kalaman, hivi sikufundishe wewe maneno? Idha kultahu dhahaba Allahu, idha kultahu adhhaba Allahu hammak wa qadha anka dainak, sikufundishi maneno ambayo utakapoyasema Allah atatekeleza deni lako, atakulipia matatizo yako, shida zako atakuondoshea. Hivi sikufundishi maneno hayo? Je, unayahitaji? Akamwambia, bala ya Rasulullah. Kwa nini nisihitaji? Nifundishe.
Mtume akamfundisha Abu Umama akamwambia, kul, sema, idha asbahta wa idha amsaita, itakapokufikia jioni pamoja na asubuhi, sema maneno haya. Kabla sijasema haya maneno, ndugu yangu Muislamu, naomba uyazingatie na kuwa na yakini kwa kile ambacho nakifanya. Kila kitu katika ulimwengu huu kinawezekana, lakini kwa imani pamoja na yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasoma dua ambayo mwenzako aliisoma akafanikiwa, lakini wewe usifanikiwe kwa sababu imani na yakini zinatoweka. Mtume akamwambia, sema hivi: Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijali. Hii ni dua fupi mno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimfundisha Abu Umama. Ni dua ya kulipa deni. Basi Abu Umama anasema fafa'altu dhalika, nikafanya hivyo, manake nikaichukua dua ya Mtume aliyonifundisha na baadaye nikaenda kuitekeleza, nikawa naisoma asubuhi na jioni. Haukupita muda mrefu, fa adhhaba Allahu hammi, Allah kaniondoshia shida zangu, akaniondoshia matatizo yangu, waqadha anni daini, na vile vile Allah kanilipia na madeni yangu. Abu Umama radhiyallahu anhu ta'ala alikuwa na imani na kile ambacho anachokifanya, akasahau kabisa kama na madeni. Na mfano wa huyo bwana mmoja alikuja kwa Saidina Ali radhiyallahu anhu ta'ala. Alipokuja na yeye akiwa na madeni mengi, ambaye Ali, naomba unisaidie na shida na matatizo, niliandikiana mimi mkataba wa deni na mwenzangu, lakini muda umefika, tarehe zimefika na sina cha kumlipa, naomba nisaidie fedha. Ali akamwambia, ala uallimuka kalimatin, hivi sikufundishi wewe maneno, sikufundishi wewe maneno ambayo utakapoyasema maneno hayo. Ala uallimuka kalimatin, hivi sikufundishi wewe maneno allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo amenifundisha Mtume. Nikikufundisha maneno haya, basi Allah atakulipia madeni yako, atakuondoshia shida zako. Akamwambia nifundishe. Ni mfano wa Abu Umama. Basi alipoambiwa hivyo, yule bwana alikasema nifundishe ya Ali, nifundishe. Ali akamwambia kul, sema Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwaka. Hizi zote ni dua fupi kabisa na kuzitekeleza ni njia rahisi kabisa, lakini kujibiwa sasa inatokana na imani ya mtu na yakini yake. Ikiwa utaweka imani na yakini ya Rabbi, mimi naomba dua hii, nina imani kwamba mimi utanitekelezea, utanijibia, ya Rabbi nakuomba basi nilipie madeni yangu. Allah atakulipia. Na leo nimeamua kutoa zawadi hii kwa sababu hakuna mtu ambaye anaishi bila ya deni. Huwezi kuishi katika ulimwengu huu bila ya deni, lazima utaishi, utakopa. Ndivyo Mungu alivyoumba, ili tusaidiane kupima nyoyo za watu, kupima nyoyo za Waislamu na imani zao. Kwa hiyo lazima tuishi tukiwa na madeni, lakini nausia tena, aklil minatayn, punguza, punguza ndugu yangu, taishi hurran salima, utaishi kwa amani bila ya tabu. Fa inna daini hamun billail, kwani deni ni hamu, ni shida, matatizo, huzuni wakati wa usiku. Wa dhullun bin nahar, lakini pia vile vile deni ni udhalilifu wakati wa mchana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.